Idadi ya waliokufa kutokana na mafuriko nchini imefikia watu 83 baada ya miili 13 zaidi kupatikana. Miili minne iliyopolewa kutoka mto wa Musi katika kaunti ya Makueni, idadi ya wafu katika kisa hicho ikifikia 9, na mmoja katika eneo la Mathare jijini Nairobi, na watu wengine watatu walifariki katika kaunti ya Machakos baada ya mto Tindanda uliokuwa umefurika kusomba gari lao. Safina Achieng' Ouma na maelezo zaidi.
Watu 13 zaidi wamefariki kutokana na mafuriko katika muda wa saa 12 zilizopita. Idadi ya wafu kufikia sasa ikifika watu 83 kote nchini. Miili minne zaidi iliyopolewa kutoka mto wa Mwiswi katika kaunti ya Makueni, ambapo lori lilipoteza udhibiti likiwa limebeba watu zaidi ya 10. Ijumaa, watu watatu walifariki katika kaunti ya Machakos baada ya mto Tindanda uliojaa maji kusomba gari lao. Watu hao ni mwanaume na mkewe pamoja na jirani yao. Katika kaunti ya Nairobi, mwili mmoja zaidi ulipatikana Jumamosi kutoka mto Mathare na kufikisha idadi ya waliofariki katika eneo hilo kuwa 15. Ijumaa, serikali iliripoti kuwa watu 70 walikuwa wamefariki kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha.
Pia Wakenya 29 wameweza kujeruhiwa na watu 19 hawajulikani kule waliko. Watu wa Nairobi ndio wameathiriwa zaidi. Kuna watu 32 ambao wamepoteza maisha yao na zaidi ya nyumba 16,909 zimeweza kusombwa na maji ama kuharibiwa.
Shirika la Msalaba Mwekundu limeweka takriban kambi 59 za waathiriwa.
Wewe kama uko karibu na mwenzako msaidie. Wale ambapo wako katika mabwawa ya maji waweze kuondoka, ndiposa kusikue na mmomonyoko wa udongo uweze kuathirika ama maji yaweze kufurika zaidi, kwa sababu sasa hivi udongo umejaa maji na kwa hivyo hauwezi ukasitiri maji mengi kwa sababu ya mvua ambayo inaendelea.
Serikali imeshikilia kuwa imeweka mikakati ya kuwatafuta na kuwaokoa waathiriwa.
The Kenya Coast Guard, the National Police Service, represented by Dr. Duncan Ochieng, who is the Assistant Inspector of General Police, and the Kenya Defence Forces, led by Major General Nkoimo Maison John, are collaborating to step up search and rescue services.
It is important for us to be proactive in terms of what interventions can we make. There are citizens living in very dangerous places, and those are the most vulnerable at this point.
Licha ya hakikisho hilo la serikali, maelfu ya watu wanaendelea kuhangaika na mafuriko.
Kijiji moja inaitwa Mahiga ambacho wametuambia familia 40 wameweza kuhamishwa na maji. Tukienda pale Githogodo, familia zinafika 105 nazo zimeathirika.
Na imeenda hadi huko kwa mashamba ya watu na imeharibu mimea na vyakula vya wananchi.
Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.